Nataka nirudie mambo niliyosema juzi tukiwa kule Matungu. Mimi bado nashangaa na siwezi choka kuuliza. Niko na sababu mingi ya kujiuliza maswali na kuuliza maswali. Tukiwa kule Matungu nilijionea mambo sijaiona na singetarajia ya kwamba Kenya inarudi nyuma badala ya kwenda mbele. Na ndio sababu mingi huwa mimi napinga ama huwa niko na question mark na BBI. Niliuliza kwanza ya kwamba kama hatuwezi fuata sheria yenye tulitengeneza 2010, kama hatuwezi kufuata even hata court order, na mnasema bado mnataka tutafute katiba nyingine, kama watu wanasapigana wenye wanajulikana ni fulani na fulani, kama kuna mahali penye bado mtu anasadungwa kisu na wanatembea na kiongozi fulani, alafu mnatuambia mnafanya investigation. Kama bado kuna mahali IEBC unapata materials zao ziko nje, zinasungushwa, zinajaswa na mnang'ang'ana kusema ati IEBC ni independent, sijui polisi ni independent. Kama bado tuko kwa ile era ya kupigia polisi simu na kuambia polisi chama ya serikali ama chama ya deep state ni chama fulani, msaidie kipolisi na msaidie kwa namna yote ile. Maajabu. Matiang'i, nataka unisikize vizuri. Niliona jana ukisema ati hauendi kucheza kuelekea pale mbele. Shida yenye tuko naye Kenya hii, hatuwezi laumu DCI, hatuwezi laumu hawa polisi wadogo wadogo. Tunataka tukuulize wewe maswali kwa sababu wewe ndio unaongea sana. Polisi wale walitumwa juzi, one day before kura ipigwe, hiyo Matungu na Kabuchai na ile zingine zote. Wenye walitumwa wakaambiwa make sure mmeshika Sudi na timu yake. Mpaka wakaenda penye vijana wangu walikuwa wanalala, zaidi ya lori tatu ya jeshi na polisi. Hii ni nchi gani bado? Hii bado ni nchi ama imekuwa something else? Hii serikali bado ni ile tulikuwa tunajua ama ilibadilika ikafanyika nini? Kwa sababu sidhani kama hii serikali iko na command. Sidhani kama iko na chain of command. I think ile ndio saa zingine huwa na doubt kama hata Uhuru anajua vitu zingine. Ni kama yani kila mtu anafuta waya vile anajua. Atwoli anapigia DCI, fanya hii. Sijui nani anapigia Matiang'i, finya ule. Sijui nani anapigia Mgani kwa kona hiyo, fanya ile. Ile maneno ilikuwa Matungu niliona kwa macho yangu ni ya maajabu sana. Yaani ukiona watu wanapigana mbele ya polisi ama ukiona viongozi wanang'ang'ana na polisi, sijui pesa, sijui nini, mara wanadunga wenzao visu. Mimi silalamiki kama U.D.A. Kama kuna kura ilipigwa na amani na kura genuine haikuibiwa hata moja ama haikuongezewa, ni ya U.D.A. Na hata nilisema mapema sina shida tushinda ama tusiposhinda. Lakini maajabu moja, mtu wa ANC adunge kisu mtu wa ODM. Watu walikuwa na hasa pamoja juzi. Halafu ni kitu inazunguka kwa mtandao ya Kenya. Halafu bado hawajamshika mpaka saa hii. Halafu mtu kama Rashid mwenye alisukuma alikuwa na haki kuuliza yule kijana, wewe ndio chief agent wa hii polling station, mbona agents wa U.D.A wako hapo? Akasema I have instructions watolewe. Mnafanya inakuwa criminal. Hey, sijui lazima ufanye nini, lazima ukue hapa. Sasa umeshika. Mimi nataka niwaulize tu swali rahisi. Wale watu walidunga mtu, sitaki kusema ni wanani, yenye inazunguka kwa mtandao, watu watashikwa lini? Nyinyi pia watu wa cohesion, hii mnajifanya mnafanya kazi, hakuna kitu mnafanya. Tuma watu kwa ground wakati kuna violence.
Tuma watu kwa ground wakati kuna maneno kama hii ya juzi ya kupiga kura. Tuma watu kwa ground wakati inafaa ndio mpate the real thing. Hii maneno ya kuita majina ya watu sasa, ukiita watu majina kama akina Faisal. Faisal hata anasaua inzi. Surely. Yaani tu kutaka kutisha watu, kutisha watu kona hiyo, kutisha watu kona hii, kutisha watu kwa mtatisha watu mpaka lini? Mlitutisha 2017. Wakati tulimaliza kupiga kura, mkatutisha the whole of 2018. Mmetutisha the whole of 2019. Mmetusukuma all 2020. Tuko 2021, my friends. Imebaki mwaka moja mtasukumana tu, lakini Mungu atafungua barabara nyingine hapo mtashangaa. Nyinyi wanafiki. Watu wa maajabu. Ni kama sijui mko na nini ine ine yenye sisi ya wengine hatuna, sijui mko na vichwa mbili, sijui mko na mkono ine. Wakora wa Kenya. Hii Kenya uchumi ni mbaya, watu hawana pesa. Nilikuwa kule Matungu, watu wanateseka. Mnazidi kupora mali ya Wakenya, mnazidi kuleta vitu vyenye haina maana. Watu wanafanya siasa na amani, dakika ya mwisho wakati wanapiga kura mnaleta polisi kukuja kuharibu the whole thing, kukoroga wananchi, kukoroga viongozi. Shame on you. Shame on you.